We need to talk about the misuse of young people in politics and even in the work environment. Every political rally organized by corrupt politicians who have stolen money from Kenyan people, they say vijana oye, and vijana say oye. They don't know that they are celebrating the same people who have kept them poor, who have denied them opportunities to live, work and grow in this country. You are a young person, hauna job, hauna biz, wewe ni mlala hoi. Mtu asipokusort leo unalala njaa. Alafu unapata ati wewe ndio unalipwa na gava. Utusi Morara Kebaso mwenye anakutetea na anakupigania wewe. Sasa una spend the whole day kumtusi, nasema conman, beggar. Na the reason huyo Morara ana beg for donations ni ili akufikie wewe with civic education wewe. Ni ili akufungue wewe macho. That's why anahitaji tu hiyo donation. Na asipoomba, wewe utatoa wapi nguvu ya kuomba? Na wewe ni beggar kama yeye. Si wewe huwa una beg fare? Na si huwa una beg relatives? Si huwa unapigia sis ama uncle unamwambia akurifilie gas? Sasa tofauti yako na yeye ni gani? You are a young leader. Unataka kuwa MCA, unataka kuwa MP. Ukienda ODM utaitishwa pesa. Ukienda UDA utaitishwa pesa. Hapa Inject ukikuja ni free. Unaingia, unachukua tikiti, unaenda unang'ang'ana. Ama unaenda unang'ang'ana huko kwa nominations, ukishinda tikiti unapewa roho safi. Hakuna pesa unaitishwa. Lakini wewe unataka kusema, oh, Morara, join this party, join this party. If you don't join this party, you are irrelevant. Yet ni wewe na pia opportunity. Hiyo kubeg yenye na beg, na beg ili pia wewe ukuje kubeg. Juu una pesa ya campaign ama uko nayo? As a young person, wewe uko na pesa ya campaign? Uko na pesa ya kurun MP? Sasa nisipokutangulia, niondoe hiyo aibu ya begging, niitwe the chief beggar, na watu wazoee kwamba sisi huwa tunakuanga tuna beg, ili pia wewe ukibeg useme unafuata in the footsteps za party leader wako Morara kubeg ili usaidiwe ukuwe mbunge. Na ukikuwa mbunge ulete good governance, because without begging mtacompete wapi na hawa corrupt politicians? How exactly do you hope to achieve it without begging for people to support you? Kila mtu ni beggar, na sio kupenda kwetu. Tumekuwa hivyo because we've been put in that system by politicians who are corrupt, who have intentionally made our country poor and taken our natural resources and enriched ourselves with it. Sasa unatoa wapi nguvu ya kutusi kijana mwenzako ambaye amework hard, mahali amefika, Mwenyezi Mungu amemuenable? Wewe hata unafaa kukujia advice. Ukuje uambiwe, hey bro, mimi nilistruggle hivi na hivi na hivi, that's how I made it. Unatusi Morara, unasema you are irrelevant, hakuna mahali utaenda. Kama hakuna mahali nitaenda, si pia wewe hakuna mahali utaenda, kwa sababu wewe ndio napigania. So nisipoenda mahali, hasara ni kwako. Hasara ni kwako, sio kwangu peke yangu. Tunapoteza sisi wote. So young people, let's stop being misused. Khaligraph Jones amepigania vijana, especially in the art industry and music industry. Lyrics zake zinajaribu kuinua vijana ili wajibelieve na wakuwe na self-esteem. Jamaa alikuja hadi concert yetu bana ya kucelebrate wale heroes wenye walikufa wakati wa Gen Z. Akaperform, hata sidhani alilipwa. He performed for free. Alafu jamaa anapost nyumba yake, unasema inakaa supermarket. We mwenyewe huna nyumba. Sasa unatoa wapi nguvu ya kutusi mtu ako na nyumba, hata kama inakaa mall, hata kama inakaa supermarket? Do you know what it costs to build that mall? Do you know what it costs to build a house in Karen? Si ukuwe inspired bana, ili pia ukuje kuwa na nyumba kama hiyo. Young people. Gen Z demonstrations zilifanyika. Leaders rose. Ni wangapi wamesimama? How many are still standing? Mimi niko hapa. Unanitusi kila siku, unasema, oh, Ruto, you are a Ruto mole. Unasema you are a Gachagua mole. But I'm still standing. And I'm still here. And out of all the leaders who claimed they were leaders of the Gen Z, mimi nimetengeneza chama. Don't you think I've done exceptional work? Unanitusi social media, nikienda kwa ground niko na rally imejaa watu thao. Kwani hao watu hawaonangi social media?
Wewe si ujiulize mbona wamekuignore? Ama mnafikiria hiyo kutusi yenye huwa mnanitusi ni mimi mna affect? You are affecting yourself because me, I'm fighting for you. So if you make me weaker by insulting me every day, if you make me weaker, you are making yourself weaker. Juu mimi niko na mahali naweza enda. But what about ule mtu amemaliza form 4 mwenye hana hope ya kuingia university na college? Yeye ataenda wapi nisipompigania? These young people that don't have jobs don't have opportunities. Madem wenye wanaombwa sexual favors ndo wapewe job. Wenye wanapiga pictures na nudes ili wauze on OnlyFans na strip chat ili wapate do. Majamaa wenye wameingia kwa madre siku hizi hadi wana less hii bangi na heroin. Ile waste ya heroin. So ukikunywa tu hiyo kitu unaanza kusifu tu jina ya pedi. Au vijana wataenda wapi nisiwawapigania? Kama wewe unitaki, kama wewe unipendi, kama unasema mimi ni irrelevant, kama unasema hakuna mahali nitaenda, si uachane na mimi nipiganie wale ambao wananihitaji. Si wewe unihitaji? Si uache nipiganie, kuna watu wananihitaji. There are people I need to fight for. We kama uhitaji ni sawa, kama umeshiba uko fiti, kama uko na job ni fiti, kama uko na biz yako na ina do poa na una make do na una feel poa ni sawa. Kuna watu hawana hope hata ya kuoa, by the way. Kuna watu hata hawataki kusettle down juu wanashindwa watafeed familia nini. So from today mimi naambia haters wote, kama unanichukia kwenda huko, mimi sikubembelezi na si lazima ukae. Enda ukasupport mtu mwenye unataka. Mimi kuna watu wananipenda na kuna watu wanataka niwasimamie na nikuwe voice yao. Hao ndo watu mimi nataka kupigania. Wewe kama hutaki, kama unaona mimi ni relevant, unaona nini, unasema oh, wewe hata MCA. Naonanga hapo kwa comments. Unajua mimi husoma hizo comments. Hata MCA huwezi shinda, so what? Nisiposhinda alafu wewe hata hujai simama MCA, afadhali mimi nisimame hiyo MCA nianguke. Mimi nimedare kusema I'm running for president. Unajua president ni nini? Kama nimedare kusema hivyo, wacha hata yani hata hiyo kitu kutoka kwa mdomo yako hivi ati jina president. Hebu angalia vile Kenya inatoshana. Alafu unaniambia ati oh, you are relevant. Wewe hata MCA huwezi shinda. So what? Nisiposhinda alafu si nitarudi Morara Home Furniture na niendelee na kazi. Kwani nitakosa mahali ya kwenda? Na wewe mwenye napigania. Bana. Young people, mwache kumisusiwa na politicians. Mwache kumisusiwa na politicians. Hata wataingiza kwa shimo. Wamewaibia na bado mnashangilia. Wamewaibia na bado mnasema ati sisi tutapigia Mkikuyu wetu. Sisi tutapigia Mjaluo wetu. Idiot wewe, kumbafu. Bure kabisa. Afadhali hata mama yako angezaa redio. Jinga sana wewe. Yaani akili yote, that's what you can think about, tribalism. Do you know that we are here because of tribalism? Do you know that this country has failed because of tribalism? Because mtu anaiba pesa, anasema akiulizwa mbona ameiba pesa 500 million, 300 million, 400 million, anasema wana target kabila yangu, wanatutarget juu sisi ni wa kabila fulani, wanatutarget juu sisi ni Waluhya, wanaonea Waluhya. Yet hii ng'ombe imeiba hiyo pesa, ameenda amekula na manini na mahookers huko, amejibamba. Alafu una mcelebrate, yet anakunyima wewe opportunity ya kuwork and grow. Alafu the same same idiot anakuja anakuambia, "Hey, vijana, nataka niwapeleke Saudi." Mnasema wewe bure kabisa, wewe kumbafu. Mjinga sana wewe. Ni vile kwa hii darasa yangu sikubali wangu piga watu viboko, lakini wewe unahitaji viboko wewe. Bure kabisa. You cannot be thinking like that with such a big head. Anyway, nimewatusi ya kutosha. Sikia kutoka leo. Kama unanichukia, kama una feel mimi ni irrelevant, kama una feel siwezi win hata MCA, enda support mtu wako. Niko na watu wangu na wanataka niendelee kuwapigania. Wacheni kunijazia negative energy kwa comments kila siku.